Nimepata kibali na neema kuwepo mbele zenu. Kwanza nimshukuru Mungu sana kunitia nguvu kwa sababu wiki hii nilikuwa na mambo mengi, lakini nikasema kwamba sitapiga simu kucancel kuhubiri. Nihubiri dakika 2, lakini huduma yangu nifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nihubiri mistari miwili, lakini Mungu ajisikie kwamba huduma niliyoipewa nimeifanya kama ilivyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa bila kuponda muda, leo nimetamani sana au Mungu ameona ni vyema tukumbushane neno moja. Neno letu la leo tutakwenda kukumbushana kuhusu kumtegemea. Aweza kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaiandika andika, somo letu la leo ni kumtegemea Mungu. Kwanza nitatamani sana tujue kumtegemea ni nini. Aweza kutegemea ni kitu gani? Lakini kabla hatujakwenda kujua maana ya nini jambo kutegemea, nitakwenda kumwalika msomaji wetu aanze kusoma kwenye Yeremia 17 mpaka 5
Yeremia 17,
mstari wa 5.
Yeremia 17 mstari ule wa 5. Tunasoma Yeremia 17 ule mstari wa 5, nasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemea nani?
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye nani? Sasa tutakwenda kuangalia kwanza neno kumtegemea, aweza kutegemea maana yake ni nini? Yawezekana unaweza ukawa haujui ni nini maana ya kutegemea kitu, aweza kutegemea mtu. Kutegemea, naweza nikakutolea tu maana mbili. Kutegemea ni tendo la kuweka nguvu. Yaani kuweka nguvu, yaani unawekea kwamba akili zako unawekea kwamba bila hiki mimi siwezi. Aidha bila huyu mimi si kitu chochote. No. Au kutegemea, maana ya pili, kutegemea ni pale ambapo ni kitu kutegemea kitu ambacho hakiwezi kukuangusha wakati wa shida. Yaani unaweza ukategemea kitu na ukajijengea kwamba moyoni kwako kwamba nikiwa na shida lazima hiki ndio msaada wangu. Na amekuja Biblia imekuja kutuambia katika Yeremia kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemea nani? Mwanadamu. Kwa sababu ukija kumtegemea mwanadamu, siku zote mwanadamu ana mapungufu yake. Kwanza yeye anategemea mtu mwingine. Sasa iweje wewe mtu mwingine utegemee mtu ambaye anategemea mtu mwingine? Nije nitolee mfano ambao ulitolewa hapa na wazee. Kipindi anaenda kutongoza, aenda kuazima nguo. Alikuwa anategemea kwamba nikienda na ngaa kule kila kitu sawa. Shule ana maana ni kwamba nachuna kwanza sawa, ni ano napata mkono. Ile ilikuwa ni mawazo yake kwamba kuna eta vile lazima unaomba mwana kwamba ni wewe na kuna lumena waita walikuwa wanaweka mategemeo yao, au walikuwa wanaweka matumaini yao kwa sababu kwa mavazi, kwamba nikienda nimevalia vizuri, nikienda kwamba niko sawa, kwamba huyu mwanamke atafanya nini? Lakini je, ni kweli? Kwanza ni vibaya sana. Shori ashitu sasa ole lombe, asake lombe achwa lweva ashiyo sangata ata inalo mbona ni jinsi chali. Ashola ala mwe ula wifula yayo fula akwazi yo sangana yayo ya ndomo.
Eleyo.
Ele patalo mwenye sili hapa tata nyama. Ata ngole ya rugusu. Tono rusuku longa wewe ayo sanga ele shati mu ya pile kanga na. Ile jinsi ya kilo oh ashimone zalo utaje mo chimba chimba na. Tomo ndaka bilo longe mayo wajalo tabibu kwa. Tomake awezekana abila mwana kwamba ni hono mwenye tumina na onda no lumiana. Ejo ele wale baacha na tena ni winjo onda no lumiana wa kidogo ile cha debe ile sasa lo lusuku wa ile cha debe asho sanga wono kila lusuku ejo patalo ya chunda longe tambala esha komo.
Ojo machana moja kwa moja lomba kabila ategemea kwamba niko onimo sangana nako ale mtu vile vigezo nipeta nipia nataka. Yasho chicho omona ono.
Waibasha ale pulululu.
Usangani ale siku chibele ndo lakini ashimo pikasi inema ana mona uno na atwa. Ole yote wa motes oh. Wewe ana na watu mayo oh. Ashimo ulitinda kwamba ninakondela ndo mbakala ni fashion ya lotwa. Bwana Yesu aturumie.
Huruma kabisa.
Maana kwamba unategemea na ambayo kumbuka mbona amesema kwamba tusiweke na imani yetu kwa vitu. Ndipo pale kwa sababu shetani akipiga vile vitu imani yetu itafanya nini? Itayumba. Hata kama kumpenda, hata kama kumwamini Mungu, usimwamini Mungu kwa sababu nina kazi. Usimwamini Mungu kwa sababu nina magari. Na ndio maana mimi kwangu nachukia injili ya kwamba njoo kwa Yesu utapata magari. Njoo kwa Yesu utapata vyote. Ukija kwa Yesu na matumaini kwamba nikienda kwa Yesu lazima nitakuwa na nyumba nzuri, nitaenda kununua nyumba hiyo. Lakini ukija kwa Yesu maisha na baito wewe mwana wako. Ukija kwa Yesu aachikalona au huyo Mungu utabaki kwake. Ndio maana ni vizuri sana mwambie Mungu njoo kwa Yesu kwa sababu kuna tumaini la nini? La maisha. Maisha ya milele. Kwa sababu mtu akija ajue kwamba kwa Yesu, na usimwambie mtu kwamba njoo kwa Yesu kwa sababu kuna hela. Sasa akija hapa tembo tumuchobiwa lomba koloma kane nani? Na Yesu kweli faranga. Kama tamu chimbo lomba koloma kane nani? Huyo mtu moja kwa moja umeanza kumweka kwenye maswali mengi sana. Kwa sababu yeye alikuja na mategemeo makubwa kwamba nikienda kwa Yesu maisha yangu yatabadilika, nikienda kwa Yesu yawezekana nitapata mwanamke ambaye ananisikia, nikienda kwa Yesu nosa ngabe watu baki mafashion, tusangao ni mwata masi kanisa. Tusangao no male majezi makiola mkanisa. Kwa hiyo imani au kuweka mategemeo, hasa kutegemea kitu ni vibaya zaidi. Hasa kutegemea mtu ni vibaya zaidi, kwa sababu mtu anaweza akakuangusha. Mtu anaweza akafanya tofauti na jinsi ulivyokuwa unatazamia. Mtu anaweza akafanya kitu ambacho haukuwa unatarajia. Matarajio yako yalikuwa ni makubwa kwake, labda ulifikiria kwamba nikimtegemea huyu wakati wa shida ataonekana kwa kila muda, lakini yawezekana kipindi kile umepata shida, huyo mtu naye ana matatizo mengine. Haitawezekana ache ya kwake aje akusaidie wewe. Lakini kwa sababu matumaini yako ilikuwa kwamba nina ya ono fulani, nina bana fulani nosi. Yote shitoke fulani kwa leo. Mtu fulani ta leo. Maswali mababa mawili. Mashina waitu anjani o status. Sipendagi upendo wa kinafiki. Sipendi upendo wa hivi. Sipendi lumbakalwa ile pindi au boshwa tegemea mama ya eta esho wao. Ndio maana ni vizuri sana. Sasa nimeona kwamba leo tushauriane kwamba ni vizuri sana tumtegemee nani? Tumtegemee Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi akakuacha hata kipindi cha matatizo yako. Mungu atakuwepo pale. Hata kipindi cha raha Mungu atakuwepo. Huwa anatembelea majumba, huwa anatembelea nini, huwa anafanya nini, lakini Mungu atakuwa pale. Hakuna siku Mungu atakuacha kwa sababu wewe umekuwa tajiri. Hakuna siku ambayo Mungu atakuja kukuacha kwa sababu umekosa kazi. Mungu atabaki kuwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Ni vizuri sana tutegemee Mungu. Ni vizuri sana tuweke imani letu kwa Mungu. Tuje tuangalie kidogo kabla tujaenda kwenye tutaangalia vigezo viwili kabla tujaenda kwenye vigezo viwili. Tuje tuangalie historia ya mtumishi Ayubu. Unaenda kutusomea ile Ayubu. Hii inaonyesha ni namna gani mtu ukimtegemea Mungu na imani yako itakuwa ni imani ambayo ni imani thabiti. Sio kwamba umetegemea wanadamu nje nategemea lumbakani njoo kanisa lumbakala otu moja mbili tatu. Siku tusipofanya hivyo wangu wanje itwa kanisa yai kanisa ikiwa na ubaguzi. Tena tuangalie Ayubu.
Ndio Ayubu ngapi ngapi?
Twende ni nafikiri ni 21 au sura ya kwanza. Sasa tule sura ya kwanza tushuke pale.
So
Nafikiri kwamba tutasoma kwa kirefu, kuna kitu ambacho nataka tu.
ndio tunasoma Ayubu, tunaanza ile sura ya kwanza mstari ule wa kwanza inasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mbili. Kisha walizaliwa kwake watoto 7 wa kiume na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na njozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watumishi wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe wa kiume huenda na kufanya karamu katika nyumba, kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakawaalika dada zao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, pengine hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujiweka mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Niombe kwanza usimamie kwanza hapo, tutaendelea. Tunakuja kujifunza kwamba hapa hata inatokea kwamba Mungu anajivunia mtu anayemtegemea, mtu anayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukisoma hii sura vizuri, hata ukianzia hapo mwanzo, na ndio sababu nimetamani sana tusome kwa kirefu, kwa sababu uone ni jinsi gani hata Mungu anajisifia. Mungu pia anatuamini, anaweka tumaini lake kwetu. Kwa sababu ya nini? Tunapomtegemea na tunapokuwa na imani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatokea Mungu naye anajitapa. Hata kuna wazazi wetu hapo, wane mwana fulani ana wale ile na sina maana ni kwamba ni ubai yako. Kwa sababu ya nini? Kwa jinsi unavyoonyesha upendo wako kwake, kwa jinsi unavyomsimamia na kumuonyesha kwamba mimi mwana wako niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukaendelea, mtumishi.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu anamcha Bwana bure?
Unasikia?
Wewe hukumzingira kwa wigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alifikiria kwamba mahusiano ya Mungu na Ayubu yanajengwa kwa sababu ya mali ambazo Mungu amempa. Shetani alifikiria kwamba kule kumtegemea sana Ayubu, kumtegemea Mungu kunatokana na jinsi gani alivyo, labda mali zake, utajiri wake, watoto. Lakini Mungu akampa ruhusa nini? Gusa, haribu, yani teketeza, kama ni mali haribu kila kitu, ili kwamba uje uone kama huyo ni mtu atakuja kufanya nini? Kunikufuru. Tunaendelea.
Ndio tunaendelea. Uyaguse hayo aliyo nayo, naye atakukufuru mbele ya uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yamo katika uweza wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Ilikuwa siku moja hao watoto wake wa kiume na wa kike walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akafika akamfikia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakila karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, nao wanao wa kiume na wa kike walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kushujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kuona ni jinsi gani mtu ukiwa na imani thabiti, mtu ukimtegemea Mungu katika roho na kweli na ukimjua Mungu, ni jinsi gani imani yako itakavyokuwa. Can you imagine kwamba ulikuwa na magari mengi, ulikuwa na majumba mengi, ulikuwa na kila kitu, haukuwa unakosa kitu chochote, lakini tu in few minutes unakuja kuambiwa kwamba wewe ni maskini wa kutupa. Ulizani kwamba kwako utamshukuru Mungu? Ndio hapo ndo basotendwa maloki sasa. Sasa tu matatalu utakiula hano kwanza nabina kuba ni hapo mfungulile we nyumba. Kwani utafikiria mambo mengi kwa sababu haukutegemea au imani yako haiko thabiti kwa Mungu. Lakini ukiwa ni mtu ambaye wewe ni mkomavu kwa Mungu, utasimama na kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alivyofanya Ayubu. Ayubu, Biblia inashuhudia kwamba wala hakufanya nini? Wala hakutenda dhambi. Aidha hakunena kitu chochote kile cha kuonyesha kwamba Ayubu amekwenda kumkufuru Mungu. Bali alisimama na akasema kwamba nilizaliwa nikiwa nini? Na nitakwenda nikiwa nini? Lakini sisi hapa ndio ino tuangwa tujitole sulwano simosanga chishimo piko Afrika bibi. Yatoma yani kweli uno Marekani wike au kinga wazale wike ino ese ele lumba kama selo ach Afrika. Usanga shimo tenda manga na ole vingi usanga bangi wao jitengea kwamba nibo ni wao fungo achiso kwa sababu ni shatanga chila falanga chaka mimi. Lakini je, wacha kwamba nibo nasacha elfu na makana matano inge watu nasacha makana mwengi imashitome kwamba nibo washiba tu inge maisha mashitome kwamba nibo mwa maisha mose maitae ma wa kabisa unasacha elfu na makana matano to watu bale bakamilifu mbele ya mwene ombe tobe watu bamumtegemea mwene ombe na tobe watu bamutunda kwamba ni uwe ine yani imani inge ine kama shiku elfu na makana matano usachae. Bwana Yesu asifiwe sana. Tobe watu bamutegemea mwene ombe, lakini tutakuja sasa kuangalia ni sifa zipi kwa nini tumtegemee Mungu. Kwa sababu unaweza ukawa unajiulizia kwa nini nimtegemee Mungu. Nitakuja kukupa sifa mbili tu, kwa sababu sitaki kwenda sana. Nitakupa sifa mbili tu ambazo ni kwa nini tumtegemee Mungu. Sifa ya kwanza ni kwa sababu Mungu achelewe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusoma ile Zaburi 46 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Zaburi 46,
Mstari wa kwanza hadi tatu.
tunasoma Zaburi ya 46 ule mstari wa kwanza mpaka ngapi?
Hadi tatu.
Mpaka 5. Nasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Maji yake yajapovuma na kumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto na vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati ya mji, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Ukija kusoma hii Zaburi vizuri, hii ni andiko ambayo waga inanifariji sana. Kwamba kwa hiyo sitaogopa. Yaani hata kwamba mambo yabadilike, uchumi ubadilike, lakini sitaogopa. Kwa sababu nina Mungu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Mungu ana sifa ya kutokuchelewa kujibu mahitaji yetu. Na ni Mungu ambaye hajawahi kuahidi uongo. Ni Mungu ambaye hajawahi kubadilika katika maneno yake. Akisema kwamba nitakubariki, nitakubariki. Sio kama mwanadamu kwamba leo naweza kukuambia kwamba kesho nitakupa hiki, lakini kwa sababu leo umemkwaza nakwambia kesho siwezi nikakupa, jana ulinikwaza. Mungu hata kwamba mtendee dhambi, hata utende dhambi, akisema kwamba nitakubariki, ndipo pale watu wengine wanasema mbona wale watu washiki mwana ombe, lakini bale na bale nabo tu. Ile Mungu alisema kwamba atambariki, haijalishi kwamba yeye hamjui, haijalishi kwamba yeye si wake, lakini alisema kwamba atambariki, lazima maneno yake yafanye nini?
Timilike.
Yatimie. Mungu hawezi akachelewa. Na kamwe Mungu hawezi akachelewa. Tunapokuja kusoma hii kwamba kwa hiyo sitaogopa, kibinafsi mimi waga najisikia kwamba enge elonge eshisumbui. Kwa hiyo sitaogopa. Yaani ngata ija kutetemeka, yaani hata niko elona mwana. Kuna watu wengine wanajisikia kwamba wana Ukristo ule wa kufanya nini? Wa kuweka imani kwa vitu vingine. Yaani anakuja kwa Yesu kwa sababu imani yake iko kwa vitu vingine. Lakini ukiwa ni Mkristo ambaye anasema kwamba mimi sitaogopa, nifiwe na watoto wote, nibaki niko yatima, nibaki mimi ni mjane, lakini sitaogopa. Na ndiyo imani tunayoitaka katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Lakini sio imani kwa sababu inishina cho kanisa lombakala usuku lwa lonalo lwala kamchungaji talo laka anomboka. Pia anatomboka. Inishina cho kanisa lombakala ile kwa yani chomali cha tena ubaguzi nalo bota katwalo chumba dai. Pia anomboka. Babo ndogo wadai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Lakini tobe na imani tolele atotomanye kwamba ni buni pio kanisa lombakala ito. Tolele sehemu kwamba umanye kwamba ni ine. Lani imani na bewa. Hapana be imani kwa kivi. Nga hapana be imani kwamba ni mitana mwana mwalimu Salumu alo kwaya nongena yingo ni niwe na energy kwaya. Uzukulo nishi yango utai.
Kwangu au mundu. Bona kwangu.
Cha ono kwa mpaka ele udumele ndani yo. Ni yatoma kwamba tona ula na kwaya toshi ete toshi kazwe kazo sheta eto fulani. Sheta eto fulani. Huduma yake mwaneni mwakenda mwanu. Yaani mtumo yake muingo kwamba ni shina usitu. Shina usitu. Shina yani kama mwana sababu ile kwanza muingo kwamba fiari na Mungu kwamba mtema Mungu itae. Ole mama imo bana yake karama kupindi na ushirika uluka. Mubiri ana wayubiri hao. Lusuku lwasha etabidu abimolela ntento mupigo. Ilela bino mbakala itaomba hadi wachungaji wachombela longe washipata amani.
Nakupa wa mwisho mzuri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lomba kebile karama yake.
Amen.
Lakini beneno anatunda ale ayalomboka ale kwamba ni abula kwamba shishi twendao na usafiri unalela kwanza nini so ai so sila usiku basi TikTok, Instagram. Yaani afurahi. Lomba kawa lakini ole mtu nakumbuka kwamba pindi ela njikemba kwaya. Ndimo eta kwamba niko sha ayo kwaya. Alimu lilama. Ole lo mulusuku twalongola kwamba niko to yani asi ya marunje ya yake wala Yesu ya ombele chibwa ya wala shimo leka biko chibwa mwola masi dakika chibele ni mu kwaya mona bula mu yani yao.
Musako masomo nini forme ya maana. Je, wano Marekani ombelele. Ombala se kaya na mboka na chibe. So makala kaya ka imwishile olya. Lumbaka lwa taele imwitu mutini. Lumbaka lwa labda yawezekana tuchuo kwaya lumbaka lwa twategemea bangi batu kwaya. Inge lumbaka lwa nikyo mwana fulani inge president nikyo mwana president na ina na bariki. President hizo nena ositumia ena tumia ta lusuku lwako osho tacho kwaya tapa fumulwa inda. Ubonge toshi perform. Tuwe batu bamujitambua kwamba ni bo ine nilemkele shito lumbaka lwa itolo. Shile mkele shito ni ema eno kianga kwamba longe shina tinda kalonge nibo nilemkele shito lumbaka na lobucha familia yabo kele shito hope. Ibo cha familia yabo kele shito tena tinda kwamba nibo obongobe mkele shito. Nienge to tusumbua manga sana. Tusumbua sana mtu ndio otaki hukumu lumbaka. Ale mwana wa mchungaji lorali ya ale mwana wa mchungaji, ale mwana wa mchungaji pindi tana jielewa, lakini ile pindi ya wane wo ashile mtu mzima na make maamuzi. Oto mtalika za nyana. Ukiwa tawana. Ata wane ishike wana muda ni kwamba nisumbuane machi. Toyo toyo kanisa, toyo toyo kanisa, toyo toyo kanisa sawa, tukubona kwamba toyo kanisa. Toyo kanisa. Lakini na mwana ele ishilimo ndani mwobe. Tumi ona yungu. Kama tuwa yungwa, mikolele ela ambochi. Imwe yake lani. Tatoshiwe na ndoa oba just watu wa achi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikolo ala ela ambochi. Na ile motoke manga sana mbeto ba achana. Inga ta mcheto acho. Ano alo kontra kalomba ale mkele shito ana ya oo riziki. Washo sambaba nlome shiki wanake acho antu amipelo bongena majezi. Shile Mbappe no so shile olo viwanza mipela bibi. Acho kanisa. Kama mimi mwana bambi ama. Mtu asakano kabisa acho kabisa mtu wa kanisa. Na ongea kana bana.
Tayari kumwali.
Inalo etakio kwa suku chile na nalea. Waele bo ongo. Waele bo ongo. Lumbako motu ile yawezekana kwamba ni wa ni hivi nile tolika kata. Na shika osio kanisa ingena osio kwaya uba mole. Endamo we maamuzi ile mapema tu tuchimyowe. Kama ulo wacha kwamba neno tumela mwana ombo. Tumela mwana ombo ile wenu na hato na kondo. Na kumba te pindi yani achi akondo haya na ndikeni. Abile mtu wa kwaya manga sana. Kenya kendo makalo kwamba ni boko kele shito ase obwete osi. Alo peka kasi. Atuna ine oe shishi badili ba Muislamu. Bora mtu mimi tiketi yete nyoto ombu. Lomba kala tabu ba Muislamu. Lakini ole bangi bane tu batuikiana. Nela nosi yoko nono seno na nacho salama on. Eyo shitwa longa akaidi olo olika ola. Yakiwa hiyo swapu nayo kwa ashike na gazi ya wakeni ndomi ya maono. Bwana Yesu aturumie.
Ngoma kabisa.
Ta ekyo kanisa.
Ngoma kabisa.
Usangama kenyumba shitubatia mwanzo njo mwanzo hadi mwisho, mboso aye njo mwanzo hadi mwisho, beni bangi baenje. Lombakalwa tabile mtu wa wacha. Na eno etu ele mzee ashitile kwamba ni yana katabo kele shitu baba achana mama. Mbaka machana na konjo ne tangale mkele shitu. Niyo ole wako bobala ashili mpakana. Lombakalwa lumiana wake amu wabi. Yaani machana talent unajisinya kwamba ni lakini kwamba ni wivu. Na saka nile mkele shitu na yana misingi ya mwenyewe. Wale ntende tete mwana mfano wa mama na nini. O sherehe wake lomi ndashito kwa jino suku chibu. Wake lomi maonde kila mtu mwana ngoga yule shuhudia mwenyewe. Lakini wala mwana kamshelelo musuku ni balo mbakala na kilo musuku asa kansha lamu kwa wake lomi maonde choma.
Taule kabisa.
Inge kwamba ni wasa asaka mbokele shito. Ni batu ata.
Kamba ndo
Okonjwe ata chitu Mungu kwamba sifa o ya kwamba ni bo ewe endo macho na ya kibya ese lakini ewe acho ko kanisa wako kwaya lakini twabokela masababu manga kwa bwana si shift ya busuku dade bo kanisa mwenye kwaya wa manga sana tuopiga gitara parabole dade vipanga pangua kabisa saa 6 dade bosa chitano ashila kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ole muda tu imani kwamba ni mazingira na tu wache tumanye kwamba ni Biblia inasema kwamba kwa muda unaofaa. Yaani tuwe mkeleshi tu masababu lumbakala washiba bino wetu banyakwaya ela mususanga kuko Ama sasa kuko kwaya lakini ontema watu ndani uta ole kwaya shina saka ono ole wosino wole bi. Ana ngosa akuko kwaya. Ebe singashe kwamba sasa mchao grupo cha achana. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma baba.
Tumanye atwe batu bamutwacha tokana na lobumanya kwamba ni buto mwacha alebe. Tatwe batu bibe ela mategemeo ingele tuimane lebo batu. Ingishiwe tobe mtu ucho pretend kwamba ni pio kanisa bombakala kwamba nibo baichingishe nabo twa familia bokeleshi. Oshile mpe msoshi mtu mama maamuzi kwamba ni weine kabole bokeleshi to le ani anji ifikiria eta bokeleshi tuna kile bole tena ni ile maisha. Leo fikiria kwamba ni ono mwana sema hata dolari 1000 uko mwana atakiwa hata kidogo nditsa ibini yole 3,000 bini. Ile lo bokeleshi ni bokeleshi to wangi. Ono mwana wala mama mapungufu kwamba ni ono mwana na bantu warekereke kidogo litukingela mapembo kanisa. Yangu utu mwa inge moto mwa chu ochwa ni anjire ke bishito tabia. Yaani o mwenyewe wa mtu milondela suluhisho le tobe ili kiwa etu ina ipyo oni. Mwenyewe mtu amufikiria kwamba ni ano na napita bishile byangi. Yaani londe binishi tu ili kwamba niboreshe nifunge zaidi ya vile. Lakini leo tangaza nishike kama tu tangaza masaa saa china achi. Inge saa chita. Yaani watu kabisa tena kwamba shimo ni watu byange ni kanisa ni bashimu ando bimo basa chitano chao sama dakika. Na ibada ile saa china chikamili. Kama tumubaliwa masabini ndio bala saa yose. Alafu tumubaliwa masaa. Na hapo bara ula mtu wa kwanza utae inge la anu masamanti kwa maana kama tumubali masaa yose yose mtae watu wa ile vu. Yaani walela kwamba ni mtu tukiwa alarme kweli ma itae mio achi. Tawale mtu anashuka kwamba ni wamisi achi lombaka kwamba ni bashilala mama. Baba ni mama. Ba ni mama. Lakini usanga olonga ntawo ya sawa salama ngalo suku wana. Sio kanisa. Lusuku nachoka manga lakini beni washita kwamba lusuku achoka tinda kwa lusuku tangwale achi nyose. Wewe ono so lengwachi. Wewe la ne mwana mba we makala watu ni watu mkwa lo. Olele atu to ombe bokeleshi. Olele atu wenyewe tu wale watu bale na wivu na bokeleshi to. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Olele atu to manye kwamba ni wewe mbakalwa eni pio kanisa. Ole mtu anatacha kwamba mbako pio kanisa nashibe na sababu ya shughuli lakini na confecte ongeni. Lakini olele atu to manye kwamba ni wewe mbakalwa eni pio kanisa. Inge lombakalwa eni ni Mkristo. Hapana tushikila nose mbo kile shituwa ipio kanisa lombakani mwane mwalimu Boniface. Mtu wa kanisa lombaka wa nanili ole fulani ukiwa bariki kanisa. Sawa etu inabo inge sababu lakini inge sababu kiongezea. Omo wacha lombaka tinda uso no ai uso no. Lakini taiba kwamba ni sababu yani ipio kanisa. Wale watu wanashimona abi mocho kanisa kumbe lombaka ale na achana watu wa unda.
Baba ya dunia.
Kwa mtu kabisa bali mshika tinda fulani fulani ashikomba tu bwana. Ishicho ungwa. Wewe achulo kanisa ucho machani walombola kwamba kama tushajikemba kwaya ebine na weshina tatona keki. Ya tomalo kwaya. Sawa mambo ole watu watu choni na ete na badili atolo wake mwisho. Ila no se wiki ndo machana ni bakondana. Shida kwa fiki. Kwaya yawa kanisa yawa maonde ululi mwandishi. Kwa vile vitu vimo ba ngena mangasa. Vile vitu vimo vile ngena mangasa ni maana kwamba ni mtu aje molela kwamba watu mwa aomo ibile kanisa lakini tuona maya kwamba lombakalwa aini kiwa kilishi. Watu mwa aomo besa tu adisho wali ombi lakini tuona bana sababu inge tuna mwenyewe tuna ibila kwamba naziri na mwana ombe kwamba ni vile mwana ombe ni wobo shida na raha. Mwana ombe ine hata ni tani matatizo bene ushikala na wacha wo.
Yesu atuhurumie sana. Lakini ulile atu tumanye lumbaka lwaye ite ilimkeleshi tolele atu omanye kwamba ni mane mategemeo moso na bya waikebeni hapana ale musuku mategemeo waikebeni hapana amategemeo lo mulusuku etu abe mategemeo lalo tunde mfano mata ila abe mategemeo wakiwa ke lumu aunda ke lumu mbaka lwa mbele chao ndio ndaona vile ya njwele chawa mazara mamanga umapata onabowa o mategemeo obi atona boa onda we machi obitu ona boa onda we mlome obitu ona boa onda yabe eto obitu lazima tu tamushi ule bo shiwa onda yalo mbakala na ngile atasuti yaule la tu achunda atasuti pesa zitio ne oeta bitu sangalo ondo lwanje lwaitae lwadidimio shimo mwana mwana ente shitu bakwazo tu. Bwana Yesu atuhurumie. Bila isenga sana tu tuangalie neno la mwisho, sababu ya mwisho. Sababu ya mwisho nasema kwamba kwa sababu hakuna jambo ngumu kwake asiloliweza. Tutakwenda kusoma Yeremia 32 ile sura ya 27
Yeremia 32,
hadi 27, ni mstari wa 27.
Yeremia 32 mstari wa 27 unasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno ngumu lolote nisiloliweza?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo Mungu ametamani sana ibaki kuwa swali. Ujiulize kwamba hivi, je, kuna jambo ambalo Mungu haliwezi? Aidha kuna jambo ambalo Mungu hawezi akatenda kwa ajili ya maisha yangu? Kwa nini nitegemee mwanadamu? Kwa nini niweke imani yangu kwa vitu vingine? Kwa nini niwe mtu wa kuweka matumaini yangu kwa watu wengine? Jiulizie kwamba je, kuna kitu ambacho Mungu asichoweza kunifanyia? Jiulizie kwamba hivi, je, kuna kitu ambacho mimi nikitaka na nikimwomba Mungu hatafanya? Tunategemea makazi, lakini kuna msaada ambao unaweza ukapata kutoka kwa Mungu. Kuna watu ambao toka wafika Marekani hawajafanya kazi, lakini huyo mtu hawezi akasema kwamba sijawahi kupata pesa. Jiulizie kwanza hizo pesa zinatoka wapi? Kuna maandiko anasema kwamba Mungu analisha hata kondoo, analisha na ndege angani. Je, wewe mwanadamu, jiulize kwamba kuna kitu gani ambacho Mungu hawezi akafanya kwenye maisha yangu? Kuna kitu gani ambacho kipo juu na uwezo wa Mungu? Kuna kitu gani ambacho Mungu hawezi akafanya? Kwamba nikimwomba Mungu naomba unifanyie hivi. Kuna kitu gani ambacho Mungu hawezi akafanya? Leo nimetaka sana tukumbushane na tushauriane kwamba tutoe imani yetu kwa watu, tutoe imani yetu kwa vitu, tuwe ni watu ambao tuna imani ambayo ni thabiti. Tuelewe ni kwa nini naenda kanisani, tuelewe ni kwa nini, hasa tuelewe thamani ya wokovu tulionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuelewe kwamba kwa nini Mungu amenipa hii huduma. Jiulize kwanza hiyo swali, hivi kwa nini Mungu amenichagua kwenye hii huduma? Jiulize hiyo swali, utapata sababu. Na ukipata hiyo sababu itakufanya kwamba uwe ni mtendakazi mzuri, mtendakazi ambaye hana sababu, mtendakazi ambaye hauna kwa sababu imefanyika hivi na mimi nimefanya hivi. Bali tufike hatua tuwe ni watu ambao tunaelewa kwamba kwa wakati unaofaa na usiofaa lazima mimi nitabaki kwa Yesu. Na Bwana tubariki sana.